Ninalo neno ambalo Mungu amenitia mafuta ili kwamba niweze kulifundisha siku ya leo. Neno lenyewe linasema vita, vita vya maneno. Hakuna kitu kibaya na hakuna vita iliyo ngumu kama vita ya maneno. Mwanadamu yoyote anapopigana na shetani katika ulimwengu wa roho, shetani huja katika ulimwengu wa mwili. Unaposoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na mstari wa kwanza, inaanza kukuambia Biblia kwamba Yesu akajaribiwa, akapelekwa na roho, akapelekwa mlimani. Alipopelekwa mlimani, akaenda kujaribiwa na yule mjaribu. Mjaribu akamjia, alipomjia yule mjaribu akamwambia, we kama ni mwana wa Mungu ligeuze hili jiwe liwe mkate. Sasa kwa mujibu wa Yesu hakutumia labda kumwambia shetani toka, alitumia neno. Alipomshinda shetani katika ulimwengu wa roho, shetani akaja katika ulimwengu wa mwili, akawatumia hata wakina Yuda Iskariote, ndio maana wakamsaliti. Hakuna vita ambayo ni ngumu sana kama vita ya maneno. Mwanadamu yoyote anapofika kwenye wakati wa vita ya maneno, ni wakati mgumu sana ambao anamhitaji Mungu ili aweze kumsaidia. Na ukishindwa kwenye vita ya maneno, ina maana kwamba shetani amekushinda moja kwa moja. Kwa inatakiwa upigane na shetani na katika ujasiri wote, na uzibebe silaha zote za Mungu ili uweze akakusaidie. Kwa maana kuna watu watakugeuka, kuna marafiki ambao ulikuwa unaambatana nao watageuka, waiache ile njia ambao ulikuwa unatembea nao. Na hivyo hivyo kuna maneno yatazuka. Unajua katika maisha ya kawaida jinsi yalivyo, lazima maneno yazuke na lazima kusemwa kupo. Usiposemwa na usipoona vita inapotokea kwenye maisha, ujue kwamba hayo maisha ni feki. Lazima upitie vita, na hata ukioa lazima upitie vita, na hata ukiwa mzima lazima upitie vita. Kwa hii vita huwezi ukaichenga sehemu yoyote. Ya kupasa uwe na misuli ya imani kusimama katika ule ule msimamo ambao ulikuwa nao. Unapokuwa unateteleka katika njia mbili, ndio maana Mungu anasema kwamba wale wanaositasita Mungu huwakataa. Sasa unapokuwa una sita sita kwamba sijui nitaweza, sijui nitaenda, hapo unashindwa. Cha kufanya ili uweze kusimama imara na uweze kutembea na Mungu, umuhitaji yeye, kwa maana kuna vita ambayo inaweza ikatokea. Kiukweli tukisema kwamba vita ya maneno inapokuja ni ile hatua ya rohoni ambapo shetani unakuwa umemshinda. Unapomshinda shetani anakuja katika ulimwengu wa mwili. Napo anapokuja katika ulimwengu wa mwili haji kwa umbo lake yeye kama yeye, kwa sababu akija kwa umbo lake yeye unaweza ukamkimbia, unaweza ukamkemea, utakuwa na maarifa mengi. Amina sana. Sasa unapokuwa na maarifa, anapokuja katika ulimwengu wa mwili anakuja kwa kutumia watu. Anamwingia mtu, anampandia roho fulani ili aje kwako. Akija kwako anakuja kusema na wewe. Na anaposema na wewe hutajua kwamba hii ni hila ya shetani au sio hila ya shetani. Kwa cha kufanya sasa, inatakiwa umuhitaji Mungu kwa kiwango kikubwa sana ili uweze kujua kwamba hizi ndi njia ambazo anaweza kazitumia shetani ili kunipeleka katika uovu. Vita ya maneno ni kubwa sana kuliko vita ya rohoni. Watu wengi huwa tuna perform sana kwenye mambo ya rohoni, ila issue inapotokea katika ulimwengu wa mwili vita inakuwa kubwa. Ndio maana unashangaa mtu mwingine kajinyonga, unashangaa mtu mwingine labda kakataliwa tu na mchumba, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho alikataliwa na kwenye ulimwengu wa mwili inatokea vile vile. Inapotokea vile anachukua jukumu la kujinyonga au kunywa sumu. Ile ni vita ya maneno ambayo inatokea. Hakuna vita iliyo kali ambayo watakatifu wa Mungu tunaipitia kama vita ya maneno. Unapoipitia vita ya maneno inakuwa ni ngumu sana kuishinda. Kwa hapo tunahitaji kuomba sana na kushuka mbele za Mungu na kujinyenyekeza, kwa sababu yeye atatutoa katika mabaya. Na ukiangalia nikupe tu historia kuhusu Joshua. Joshua alikuwa ni mtoto wa Musa. Alipokuwa ni mtoto wa Musa, Mungu akamwambia kwamba we Musa hautawafikisha hawa watu katika nchi ya ahadi. Akamwambia nitamteua mmoja wa watoto wako ambaye Joshua atasimama badala yao na atawafikisha katika nchi ya ahadi.
Nakumbuka ukisoma Joshua 6 mstari wa kwanza, Biblia inaweza kusema kwamba basi Yeriko ilikuwa imefungwa, wala hapana, ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, wala hapana aliyeingia wala aliyetoka. Yani kukafikia sehemu, wakafika mahali ambapo pakawa na ugumu sana wa kupenya wana wa Israeli, wa kupenya kupita kufika kwenye nchi ya ahadi. Mungu akamwambia Joshua, unaiona hii Yeriko jinsi ilivyo? Walikuwepo wanajeshi, na ule mji ulikuwa umezungushiwa, na ukubwa wa ukuta ni kama gari nne zinaweza zikapita pale. Ina maana kwamba ule ukuta ulikuwa ni mkubwa sana kweli kweli, ambao hata kuupenya ilikuwa ni vigumu. Ila Joshua akaambiwa kwamba uwe na moyo mkuu, kwa sababu hii nchi yote unayoiona hii nimekupa wewe ili ulisi. Nakumbuka Joshua akapewa maelekezo, Mungu akamwambia utaizunguka huu mji, ukiuzunguka utauzunguka mara 7. Siku ya kwanza izungukeni, siku ya pili izungukeni, siku ya tatu zungukeni, siku ya nne zungukeni. Mungu akampa maelekezo hivyo. Joshua naye akafanya vile vile kama Mungu alivyomwambia. Alipoanza kufanya siku ya kwanza, unajua adui jinsi alivyo waga anaangalia ile silaha ambayo unaitumia, ila ile ile silaha ambayo Mungu wao wanaweza wakaiona kwamba ni ndogo, ila kwa Mungu ni kubwa sana, ambayo inaweza ikakufanya ufike kwenye hatima yako. Ndio maana kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho kwa Mungu kina thamani sana. Na usije ukajidharau kwamba mimi siwezi kupita, mimi siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kuwa tajiri, mimi siwezi kuwa na mali, mimi siwezi kumiliki, mimi siwezi kufanyeje. Jiamini wewe mwenyewe, kwa sababu uwezo wa mtu huja kwa kuamini, au ushindi wa mtu huja kwa kukiri. Unaposema kwamba ninakiri kushinda, ninakiri kufanikiwa, ninakiri kupokea, inakuwa vile vile ulivyokusudia. Watu wengi wanapopitia wakati wa mgumu huwaga wanasemaga maneno mabaya. Ogopa sana kutamka neno baya unapopitia wakati mgumu, kwa sababu wakati mgumu ule ule shetani anakuwa yuko karibu na wewe ili ashindane na wewe. Na anapokuwa karibu na wewe anatarajia mambo mengi ili useme. Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wako mlimani, akawaambia kwamba wale majamaa wakaja kumkamata Yesu, akawaambia kwamba saa yangu imefika, kwani saa yangu imefika. Alipotamka lile neno tu, majamaa yakamkamata, yakamfunga na yakampiga. Ina maana kwamba unapokiri ule udhaifu unakuwa vile vile kutokana na ule udhaifu. Sasa Joshua akasema kwamba wala mimi sitaogopa, Yeriko imefunga, hairuhusu aingie mtu. Ila kumbuka kwenye ile Yeriko alikuwepo mtu mmoja ambaye anaitwa Rahabu, na huyu Rahabu ndo aliyewapokea wale wapelelezi ambao walitumwa. Sasa ili kuingia kwenye ule mji lazima kwanza wauvunje. Mungu akawapa maelekezo kwamba inatakiwa mzunguke mara ya kwanza, mkizunguka mara ya pili, mzunguke mara ya tatu, hivyo hivyo hadi mara ya saba. Na Mungu ile siku ya saba sasa akawaambia, sasa jameni, msiusogelee ule ukuta. Ina maana kwamba kuna jambo ambalo nitalifanya. Waandae watu wa kupiga kelele, waandae watu ambao watapiga miguu chini, waandae watu ambao watapiga pembe za kondoo waume. Wakaanza kuuzunguka ule mji. Yale majamaa yamewaangalia tu. Kumbuka adui huwaga anaangalia, anaizalau sana silaha yako, ila ile silaha kwa Mungu ni kubwa sana. Ndio maana adui anaweza akakuachia wewe unaenda kanisani tu, wewe unaenda kanisani tu, wewe unaenda kanisani, anakuachia tu, nenda kanisani kasali, nenda kanisani kamwombe Mungu, nenda kanisani, nenda kanisani, nenda kanisani, funga. Anakupa hiyo opportunity ya kufanya vile, ila hajui kwamba katika hiyo hiyo silaha unao uwezo wa kutenda mambo makuu. Ndio ilivyokuwa kwa watu wale ambao walikuwa wamejenga ule ukuta. Mungu akawaambia mkae mbali nao, kwa sababu kuna tukio nitakalolifanya, kuna jambo ambalo nitakalolifanya, na lile jambo nitakalolifanya nitakapouangusha ule ukuta usiwadondokee. Kuna wakati mwingine unapompiga adui, angalia asikudondokee, angalia mabaya asikupate, angalia shida asikupate. Inatakiwa ukae mbali nao.
Sasa Mungu alivyoambia wakauzunguka, walipozunguka wakaanza kupiga kelele. Yale majamaa yanawaambia, jameni, hivi Yoshua amekuwa mjinga kweli. Hivi Yoshua yani kama vile kapagawa. Yani Yoshua kawa mtu wa hovyo kabisa. Sasa anafanya vitu gani hivi? Kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Kumbe Mungu alikuwa na jambo ambalo alikuwa analitaka kulifanya. Na ilipoanguka ule mji wa Yeriko, Yoshua akawaambia kwamba ingieni, mkamate, mpige. Kwa sababu adui unapompiga, yani unapompiga kwa yani kama vile kuambush, unapomwambush kwa haraka, hana uwezo tena wa kusema kwamba akamate silaha, akamate mtutu, sijui akupige. Ile akili inakuwa haipo. Ina maana kwamba anakuwa anajiuliza, wamewezaje kuuvunja huu mji? Wamewezaje kuingia? Wamewezaje kupenya? Sasa wakati ule ule ambao alikuwa anajiuliza, kumbe wakati ule ule Joshua akawapa maelekezo kwamba ingieni, vamieni, pigeni. Na walipofanya vile, wakapiga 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 wakapiga, Joshua akatamka maneno. Alipotamka maneno akasema kwamba na ilaniwe hii nchi. Anatamka maneno tu, anaongea maneno tu. Ujue kwamba vita ya maneno ni kubwa kuliko. Hakuna vita ambayo unaweza ukajiita kwamba mimi ni mpigaji wa vita kama hujaishinda hii vita ya maneno. Joshua akasema kwamba na ilaniwe atakayeijenga hii Yeriko afiwe na mtoto wake wa kwanza na kizalio chake cha kwanza. Ina maana kwamba Joshua anaanza kuyazungumza maneno, anatamka maneno, kwa sababu yale maneno yanao uwezo wa kuvishwa yakawa roho, na yakiwa roho yanakuwa vile vile yalivyokusudiwa. Ndio maana Yeriko ilipolaaniwa vile, baadaye akawepo mtu mwingine mfalme, naye akaijenga Yeriko, naye akafiwa mtoto wake wa kwanza. Na ukumbuke tena Elisha akaenda katika ule ule mji wa Yeriko. Alipofika akawakuta watu wanazaa mapoza, kulingana na maneno yaliyotamkwa na Joshua kwamba mzaliwa wa kwanza atakuwa na kufa, yaani hiyo nchi haitafanikiwa, itakuwa utupu tu vile vile. Kwa ile vita ya maneno baadaye inakuja inasimama, ile vita ya maneno inakuja inasimama, inazaa mabaya. Kuna baadhi ya maneno ambayo ulitamkiwa na wazazi, kuna baadhi ya maneno ulitamkiwaga na watu, kuna baadhi ya maneno uliongelewaga na watu, hadi wa leo ndo yanakusumbua. Unashangaa ulitamkiwaga utakuwaga mgonjwa, mama yako atakuwa mgonjwa, atakuwa anazaa watoto ambao hawatakaa kwenye ndoa. Ndio maana ya leo yanakutokea yale yale, ndio maana ya leo yanakupata yale yale, kwa sababu kuna maneno yaliyotamkwa, maneno yanao uwezo wa kuvika yakawa roho. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1 inakwambia kwamba alikuwako neno, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Ina maana kwamba neno ni neno, ambayo hilo neno linavishwa linakuwa roho, na ile roho inao uwezo wa kuyafanya mambo yote. Tazama hata wachawi wakiwa na loga, mchawi akiwa na mloga mtu anatamka maneno, anasema maneno asifanikiwe, asijenge, aharibikiwe, awe maskini, asiinuke, asiwe tajiri. Ila leo kwa jina la Yesu ali hai, lazima yale maneno ni yafute, lazima yale maneno uliyotamkiwa lazima tuyaondoe. Katika ulimwengu wa roho kuna maneno ambayo yashasemwa zamani. Na napenda tu kushauri kwa wazazi, hakuna kitu kibaya kama kumkaripia mtoto wako, na usijege ukatamka maneno magumu kwa mtoto wako. Hii waga inawaharibu sana watu. Unamwambia we mjinga wewe, hautaolewa wewe. Yale maneno baadaye yanakuja yanavaa, yanakuwa roho. Yakiwa roho yanaingia ndani. Jua shetani waga anayashigaga sana maneno. Ndio maana ukisoma Methali 6 mstari wa 2 inasema kwamba umefungwa kwa maneno yako. Ina maana kwamba kuna kufungwa kwa maneno yako. Yaani kile kinywa cha kusema ulisema mabaya, shetani anayashikilia yale yale. Mpeni, mpeni magonjwa. Amesema kwamba mimi magonjwa ni ya kwangu. Mpeni, mpeni shida. Kwa sababu amesema kwamba mimi sitaweza kufanikiwa. Mpeni matatizo, mpeni magonjwa, mpeni. Vile vile shetani huwaga anashika sana maneno. Na unapoyasema yale maneno yanavikwa na kuwa roho. Yakishakuwa roho, kwa sababu roho inaweza ikaishi popote pale.
Inaweza ikaishi kwenye ardhi, inaweza ikaishi angani, inaweza ikaishi kwenye ofisi, inaweza ikaishi shuleni, inaweza ikaishi sehemu yoyote, kwenye nyumba, inaweza ikaishi sehemu yoyote pale, popote pale, kwa sababu ni roho. Na ukumbuke kwamba Joshua alisema tu maneno, alisema tu, aliongea tu maneno. Kwa ili uweze kwenda juu, lazima umpate mtu ambaye anayo mamlaka, anayo nguvu, anao uwezo, na ule uwezo sasa ili aje ayatangue yale maneno. Ila siku ya leo kwa jina la Yesu, yale maneno ninayatangua kwa damu ya Yesu, na wala hayatasimama juu yako, na wala hayatatembea kwenye uzao wako. Na Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana, humpaka mafuta mtu yoyote yule. Na anapompaka mafuta yoyote yule, anakuwa na kusudi na yeye ili akufikishe mahali. Na hakuna vita ambayo unaweza ukaipitia na ikawa changamoto kwako kuinuka au kusonga kama maneno. Mtu anao uwezo wa kukuloga usifanikiwe. Mtu anao uwezo wa kukuloga usiinuke. Mtu anao uwezo wa kukuloga usipate mchumba. Kila unapoenda mambo yanakuwa zigizaga. Kila unapofanya nifanye hivi, una ushauri wa kutosha, kwa sababu kuna maneno yalitamkwa na mtu fulani, ana mamlaka. Akitamka mwenye mamlaka, lazima apatikane mwenye mamlaka zaidi ya yule aliyetamka. Ila asipopatikana mwenye mamlaka aliye zaidi ya aliyetamka, basi ugonjwa ule unabaki.